Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Wagiriama, Mijikenda, Wadigo, nimewaita mara ngapi? Kama wewe unajijua una shamba kubwa na muna shamba kubwa na ndani halina kitu, changamkeni. Saa hizi mataikuni wa kugrabu mashamba wanafanyanga mambo kadhaa. Wanaamka wanakuja, wanaambiwa na machifu na wazee wa mtaa, hapa kuna mashamba na masurvey. Wanakuja wanaangalia lile shamba, wanajua nyinyi mumezaliwa hapo tangu uhuru, wanajua nyinyi ndio haki, shamba ni lenu. Wanachunguza katika lile shamba, wanajua wasomi ni wangapi, ni wangapi watawahangaisha. Wanawapima pima, wanawapima pima, baadaye wanakuja wanawahangaisha. Shamba lenu ni tupu, halina kitu. Watu ambao mko na big chunks of land, alafu munaacha mashamba bila kazi yote, hakujapandwa minazi ndani, hakujapandwa maembe, hamuvuni, nyinyi ni kukaa kungoja maembe yaanguke. Mashamba yenu yatakwenda. Alafu kuna watu wameregister humanitarian body hapa, wanajifanya wanatetea watu, lakini katika kila kesi ya mashamba wako. Na saa hizi anataka kiti cha chairperson Bamburi Ward. Kila kesi ya shamba yupo. Na kila shamba akiingia ndani anatetea watu, nashindwa anatetea watu mashamba gani? Unatetea shamba wewe, na ukiingia badala watu washinde shamba, watu wananyang'anywa shamba. Kumaanisha wewe ni mtetezi ama ni compromise, mambo mawili. Kuna gang imecreatiwa ya wanaume wanne. Wanaume hao kazi yao, wana gangi yao ya masquatters. They have fake squatters. Kwa sababu ukiangalia masquatter wako katika shamba la Sha, they were the same. Ukienda ukiangalia wale wanatetea masquatters katika shamba la Murji, wale wengine ambao wako upande huu mwingine ni hao. Ukiangalia shamba la Bulo ni wao, Usenideri ni wao, shamba la Swalenguru ni wao. Kuna watu wamejitokeza, baba zao watu wakitafuta mashamba, baba zao walikuwa wauza nazi pale feri. Mkaamka ukajikuta wewe waitwa Katana, wewe sijui waitwa nani, wewe waitwa nani, ukajua sasa kuna mashamba. Mukagang, kuna watu hapa katika kaunti wanawapatia information, kuna masurvey wanapatia information, wanawaambia kuna shamba la Usenideri ana title deed inasema eka 7, hizo zingine amegrab, nendeni mkalete ile gangi yenu. Wanaleta gang, wanakuja wanaingia huko ndani, wanatumia polisi, wanawapatia pesa polisi, wanakuja wanawagadi, wanaingia ndani, wanajenga jenga vijumba. Kitambo wakifaili, mkifaili kesi inafailiwa, kesi inavuruta inavuruta, mashamba yenu yanauzwa. Mijikenda nimewaita mara ngapi? Mambo ya kungoja maembe yaanguke, wacheni. Kama una shamba, Mungu hawezi kukupa umaskini akakunyima maarifa. Hakuna siku Mungu alimpa mtu kilema akamnyima maarifa. Kama uko na shamba, hata kama ni ka 50 by 100, nivurutie waya, tuje tukae chini tuangalie maarifa ni yapi yale tutafanya. Tutatafuta watu watachimba kisima, tutaweka vitaru va michicha, tutaanza kuuza mchicha Kongowea. Tutaweka michicha, tutafuga kuku, tutaangalia nini, ndio uweke project. Mwenyewe akija akikuta katika shamba lako kuna project ngumu kunyang'anywa. Alafu Mijikenda ambao mmekalia mashamba, hamuna allotment number. Tunajua title deed sehemu nyingi hakuna. Hamuna allotment number. Hamujatafuta survey akawaangalilia shamba lenu akaliregister, litakwenda. Kuna Wagiriama wako huku wamejitengeza, wana miraba 7, na wengine wameregister, si Wagiriama, ni watu wakuja. Sijui ni Wamasai wa kutoka wapi, sijui ni Wakalenjini, sijui ni kufa gani. Wameregister huku wanajifanya wanatetea haki za watu. Hapana, hiyo hatutaweza. Katika hii Kenya, Wahindi walikuja kitambo sana, Waarabu wako hapa, they are Kenyans. Tukatae tukubali, they are Kenyans. Na kuna wale they have a right owner of the title deed of the land, they have bought it. Iwe ni 1980s, iwe ni 1960s. Kwa hivyo ukimkuta Mwarabu sehemu yako, kama ana title deed, mwachieni haki yake ya shamba. Tabia ya kugrabu mashamba ya Waarabu na Waswahili na wenyewe wako na title deed na wamenunua rightfully, hiyo tabia wacheni. Kama nyinyi ni masquatter, mashamba yenu mumeuza, mkatoka Malindi mkakuja huku mumekuwa saini squatters. Mumetengeza gang, mnamanejiwa na watu wanne. Kila mkigrab, you are the same guys. We are going to sniff you out, all of you. Nyote nitawataja. Kuna kitu tu kidogo hivi nakingojea. I'm going to file a lawsuit against you. Kwa sababu vile munafanya, munadhulumu watu mashamba, si ya Wagiriama munadhulumu, si ya Waarabu munadhulumu, si ya Waswahili munadhulumu. Kuna Waarabu wana mashamba yao na walinunua na wako na title deed. Lakini just because they are Arabs, munakuja munawaingilia, munaanza kusema wewe ni Mwarabu, ulizaliwa lini Giriama? No, hakuendangi hivyo. Hakuendangi hivyo. Kuna wale Wagiriama wananyang'anywa mashamba kihaki. Kuna watu wana mashamba yao wananyang'anywa. Na kuna haya wenye gang ya kujitengeza. Sasa nyinyi mko na shamba kubwa.
Mukishasikia tu mwanza kupigania shamba kwa serikali, ndio Wagiriama, especially nino tabia iko na Wagiriama sana. Munaanzana kurogana, munaanzana pale ndani kurogana, kupelekana mbio, kufanya nini? Hamuwezi pigana nyinyi kwa nyinyi mukipigana na adui. Nyinyi lazima mushikane ndio mumtoe ule adui, alafu ndio sasa mkae chini muangalie mutafanya nini. Huo ushenzi ambao wa kurogania mashamba, wa kupigania mashamba, wa kupigana ndio unafanya mnanyang'anywa mashamba. Kwa hivyo Mijikenda ni mujiongeze, mwache kuishi kama wakati wa Katanangala. Katanangala alizikwa na wakati wake uliisha. Sasa tuko wakati mwingine, ni mujiongeze na vile maisha yanavyokwenda. Wacheni kukaa mkingoja maembe, ndio maana mnapatiwa shilingi 200 200 mimacho kule, mnaletewa na kina Madam Zamzam na kina Roro mkate na maziwa yale ya shilingi 30 kama watoto wa shule. Na una shamba la eka 3, eka 6, eka 80. Unakwenda kuchukua msaada wa nini na uko na shamba? Huoni hata aibu? Kaa chini, kusanya watu wengine mko na mashamba na nyinyi, form a group. Niiteni, niambieni Batuli, tunataka kufanya maendeleo katika mashamba yetu, utatupatia nini? Maarifa yako, bank ziko huku, sako ziko huku, tuangalie tutafanya nini, tuwaletee project, muanze kuweka vitaru va ninio, tuangalie, tuwatafutie michicha, tuwatafutie kisima, tuwachimbie, muanze kuweka vitaru va michicha, muanze kwenda mkiuza michicha Kongowea. Wacheni kukalia mali, mumekalia dhahabu alafu mnapita mkisema nyinyi maskini. Hivi kuna mama mwingine nimekutana naye Kilifi, ana shamba la eka 6, alafu anaamka anaenda ananunua mchicha katika kitaru cha watu, anachinda akizungusha, naye ana shamba. Likija likichukuliwa, likija kichukuliwa, alafu mimi nawauliza mama zangu na baba zangu Mijikenda, Kitu ambacho hujui kuuliza si makosa. Piga simu yangu niko katika bio, nipigie uniambie mwanangu we, hivi na hivi na hivi tunafanya nini? Hivi na hivi na hivi tunakwenda vipi? Uko na shamba umejikalia tu. Una title deed, una allotment number, survey wa kaunti yako hawajui kama una shamba kiasi gani hapo. Haujamwambia hata chifu, wewe umejikalia tu, unajua mimi nalindwa na Mungu. Mwenyezi Mungu alikwambia funga ngamia wako, alafu ndio uniambie nikulindie. Sasa yeye kama hujajilinda utakaa ulindwe vipi na Mwenyezi Mungu? Mainjio yako huku ya kuchimbia watu visima, mainjio yako huku ya kupatia watu mbegu, mainji kwani una lazima na ninio na fertilizer ya Ruto? Kuku watu siku hizi wanafuga, manguruwe kibao watu wanafuga, mbolea ziko kila mahali. Anza vitaru vako va michicha, nenda ukiuza sokoni. Mwache kusema Wakikuyu ni matajiri na nyinyi wanakuja wanachukua mashamba yenu wanabakia huku. Achaneni na hiyo upuuzi. Nafikiri mumesikia. Na kama umenisikia, nivurutie waya kwa bayo. Tukae tuongee, tujiongeze Mijikenda, tujiongeze. Na ukitaka kutembea na mimi, na ukitaka ni kuoneshe njia ya kumiliki shamba lako na kutengeza shamba lako, uvivu usiniletee na uswahili usiniletee. Ufunge leso ya kisutu, ujue ni kujituma. Shamba haliuzwi, shamba ni kitovu cha familia. Kuuza shamba ulilozaliwa na ulilokulia ni kama kuuza kitovu chako. Sasa kama hujauza kitovu, unajua we ni Mijikenda na we ni Mpwani, kwa nini uuze shamba? Mumekalia dhahabu alafu mnapita mkichukua vijuisi vijuisi hivi vya kina Madam Zamzam na kina Roro akiwapatia na mikate yao nusu. Hiyo akili kweli? Mijikenda, nyinyi ndio mlikuwa wengi miaka ya 80 na 90, sasa hivi mumeanza kupotea. Amkeni. Story ya mashamba Coast Region, it's a very sensitive matter. Na according to what I think ni kwamba hii story ya mashamba ingetafutiwa njia ambayo it's going to be represented, because according to how I look at the constitution concerning lands, they need a lot of bills. A lot of bills need to be passed. There have to be a way for the different forum to be passed so that hizi stories za mashamba ziishe. Lakini tukiacha hii constitution vile iko na hizi stories za mashamba, trust me, watu wengi watapoteza mashamba na mambo yataendelea kuwa mabaya. So we should use our experience kuangalia how we can make we can amend the law and implement it fully on concerning lands. Kwa sababu ukiangalia story ya mashamba, it's a very sensitive issue. Na alafu kuna watu Mombasa wamejimakini, hao ni land grabbers. Wanaishi ni wawili hivi, wanatembea Wagiriama, wanaasilia Kigiriama.
Na ni kitu cha kusikitisha sana. Munaenda munaingia katika mashamba ya watu, muna file kesi, ilhali munajua katika lile shamba kuna watu wana title deed, kuna watu wameishi pale miaka mingi. Haimaanishi awe ni Mswahili, awe ni Mjaluo, awe ni kabila gani, as long as you na title deed is the rightful owner of that land. Hakuna vile munaweza kuja mkasema Mjaluo alitoa wapi land kama hii. Ukiangalia mtu ana title deed tena ile ya zamani ya mkoloni 1970s, 1960s, munakwenda munaitana huko, munakuja munakuta kuna huyo jamaa ambaye mara nyingi anajulikana sehemu za Shanzu, Bamburi. Hao majamaa watatu ni waizi wa mashamba, ni land grabbers. Ni land grabbers wabaya sana. Sasa wanaenda wanaingilia mashamba ya watu, wanaiba, wanafanya nini, but unakuja unakuta lawyers and other guys in the constitution na judges hawawasaidii kwa jambo lingine, hawataki kuwasaidia kwa jambo lingine. Wao wanaangalia wale masquatters, wanaleta masquatters pale, then they file cases looking for the longer time in the court. So wakifile kesi ikienda miaka miwili mingi mitatu, wanaleta wale masquatters, alafu wale masquatters wakiendelea kukaa pale wanaendelea kuuza land za watu, wanauza land za watu na ilhali zile land ziko na owners. Now one thing I don't understand in this government of Kenya, the constitution is very clear, lakini unakuja unakuta watu wako na title deed, they have a proof kuwa baba yao alikufia kwa ninio, walizaliwa pale, wamefanyiwa nini, alafu masquatters wanaletwa na ambao ni watu ambao ni watu wa tamaa ambao wameamka tu wanaona mashamba ya watu wako bure, wanachukua wanaleta pale squatters. Imagine na ma MCA wako hapa pia wanakimbilia the same thing. Masquatters wanaletwa 2 years ama 3 years, tayari wanaanza kuambiwa pale ni kwao. Then the case is filed, inakaa 2, 3 years, 4 years, while watu wanaendelea kuuza shamba la watu. I don't know which country are we living in. Which constitution do we have? Someone has a title deed. 2-3 months ago, squatters came, they built there. Now wanaambiwa there is a case, we cannot move them, we cannot. While this person has a title deed, what kind of constitution that do they use to rule the I have not seen something like the way Kenya things up. Everything in Kenya, it's politics. There is no constitution. There is nothing. Today I was handling a case. And when I saw hiyo case nikashindwa. Why? The constitution on the land issues, it needs to be amended. If it's not going to be amended, watu wengi watapoteza mashamba yao just because they are Swahilis, just because wao ni Wanati, just because they are Indians, just because they are Arabs. It's not fair. Ile kitu inaendelea Mombasa na Coast Region nzima. Indians, they were here back in the years. They own lands, they have title deeds. Same to Arabs, same to Swahili. Lakini Wagiriama munaamka huko, mumeuza mashamba yenu, mumemaliza, sasa mumekuwa mumejitengeza gang. Mijikenda, hii ni gang ya kugrabu mashamba. Mumeuza mashamba yenu, mumemaliza, mumekuja huku matown. Mkikuta shamba la Mwarabu limekaa, munaletwa na hao watu wanne ambao kazi yao ni kugrab mashamba, wanawaweka hapo, wanawaambia nendeni hapo, mwende mkakae hapo, mclaim hizi mashamba ni zenu. Mnawashikia mashamba huku wao wakiendelea kuuza. These people, this kind of people, they're supposed to be prosecuted. Sijui kwa nini mnaachilia watu kama hawa. Kuna wale Mijikenda mashamba yao yamegrabiwa na ni haki yao, lakini kuna Mijikenda ambao ni wauni. Wameamka wao wakachukuliwa na watu kadhaa, wakajifanya wao kazi yao ni kwenda kupelekwa, wakipelekwa katika mashamba fulani wakikaa kama masquatters. Wameingia deal na politicians. Mapolitician, ma MCA, maawa watu wetu wako katika kaunti, tumewapigia kura, wanaambia nyi kaeni tu pale pale, mtajifanya ni masquatter, tukiuziwa shamba mtatuuzia sisi, alafu tuta file case against the protocols, then itakaa miaka mingi tunaendelea kuuza shamba. Na the law enforcement, they know this. The judges, they know this. The lawyers, they know this. But do you know what is funny in Kenya? The lawyers and the judges of Kenya, they don't have a club where they sit and they want to amend the constitution of Kenya. They can, in India, judges pass a lot of bills using different bodies. But here in Kenya, not the politician, not the judges, not the lawyers, not even the citizen, we are all corrupt. And we are heading into a very, very rough ditch. The constitution concerning land and the constitution concerning the defense of the people in the court and the public defender and everything, it needs to be amended. If it's not going to be amended, it's going to mess a lot of people. Because I don't like the way things are. And we must find a way how we are going to call the Ndizi I'm finding a way how I can bring back, I can join hands with other people so that we can bring back the Ndizi Ninio constitution. There are some clauses in the Ndizi constitution. We need to bring that Wako bill to here in Kenya. We need public defender, PDO office. We need the land and the constitution on land matters to be amended and how people are presented in the court. We need the human rights in Kenya to work, and we need a full democracy, not the thing the leader of the poor champion for. He found another bill on the table which was benefiting Kenyans. Then he came up with something so cunning. You know how leader of the poor is cunning, like the way it is. Now we have woken up. We have opened our eyes. We want the Wako bill on the table back because we don't like the way things are going in Kenya. If you are with me, you know what to do. Hit that number.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.